Wasichana katika shule ya upili ya Lenana eneo la Kiminini katika kaunti ya Trans Nzoia wamevumbua sodo inayotengenezwa kwa kutumia maganda ya miwa. Wasichana hao wanasema uvumbuzi huo unalenga kupunguza gharama ya bidhaa hiyo pamoja na kukabiliana na uchafuzi wa mazingira. Collins Shitiabai na kina cha taarifa hiyo.
Ni malori yanayosafirisha miwa hadi katika viwanda vya kusaga sukari. Bila shaka, hii inakuwa malighafi kwa mradi huu muhimu kwa wasichana hawa wa shule ya Lenana eneo la Kiminini, kaunti ya Trans Nzoia. Wasichana hao wanatumia maganda ya miwa kutengeneza sodo. Shughuli yao huanza kwa kukusanya maganda hayo na kisha kuondoa vijiti ndani yake kabla ya kusagwa kuwa vipande vidogo na baadaye huchanganywa. Na kisha wanafunzi hawa wanaunganisha karatasi ili kuwa sodo.
Kwa sababu tuliona wasichana wengi wanahangaika kutafuta hizi sanitary pads, we decided that we can lower this number by producing our own biodegradable sanitary pads.
Ambao walipata kwamba wamekuwa na changamoto sana za kuwa na visodo, na pia katika maeneo yao wamekuwa na miwa mingi ambazo takataka mingi, mingi za miwa zinachomwa zikiharibu mazingira. So kwa wanafunzi hao wakawa na wazo ya kwamba wanaweza kutengeneza visodo kutokana na takataka za miwa. Kwa hivyo nikawa nami nikachukua nafasi kuweza kusaidiana pamoja na wao.
Kitu ambacho kimetusukuma kuwa wabunifu ni ya kwamba katika nchi yetu kuna watu ambao wanaishi maisha ambayo hawana pesa, maisha ya umaskini. Kwa hivyo tukaona tukianzisha hii mradi wa kutengeneza sodo itasaidia wamama na vile vile wasichana katika shule zote za msingi na upili.
Mwezi uliopita wakishinda tuzo la National Green Kids kutokana na uvumbuzi huu uliowezesha kupata sodo ya bei nafuu pamoja na utunzi wa mazingira. Pia wana malengo ya kuwasaidia wasichana wanaokabiliwa na ugumu wa kupata sodo.
Vile unavyoona tulishinda taji mbili. Hii ilikuwa moja ilikuwa ya sanitary pads, alafu pia kulikuwa na ingine ya organic farming.
Hii yetu naweza sema ni comfortable, pia inasaidia ku conserve the environment kwa sababu ita decompose. Zingine ziko na, they have plastic which doesn't compose. Zetu zote everything in our pad ina compose. So tunaitumia na pia tuna conserve the environment.
Hapa shuleni tuna yetu ambazo zinatengenezwa na wanafunzi wenyewe, kwa hivyo hatuambii waweze kuja na visodo, maana tuko nazo hapa. Na pia mbali na wao kutumia, wanapatia shule zingine karibuni hapa kama St. Bridget's, Nyamira St. John's, Mitoto na shule zingine katika maeneo haya.
Wanafunzi hawa sasa wanaitaka serikali kupiga jeki taasisi za uvumbuzi, haswa zile zinazojumuisha vijana, ili kuwapa motisha pamoja na kubuni nafasi za kazi. Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, kaunti ya Trans Nzoia.